Ibn Taymiyyah ni katika maadui wakubwa wa Ahlul-Bayt, khasatan al-Imamu Ali bin Abi Talib na watu ambao kwamba walikuwa wamemzunguka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na nukta ya pili kuhusiana na al-Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kijana Shafi Basalim al-Jahil amemtia dosari Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah ni katika maadui wakubwa wa Ahlul-Bayt, khasatan al-Imamu Ali bin Abi Talib na watu ambao kwamba walikuwa wamemzunguka,
bali kufikia kumkufurisha na kusema wazi kwamba Ibn Taymiyyah ni kafir, na hilo ni kutokana na uigaji wake kama kasuku. Ameyafanya hayo kumuiga shekhe wake Hasan ibn Ali Saggaf, na hatushangai katika hilo. Hivyo ndivyo walivyo ahli bid'a, watu wa bid'a wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Hivyo ndivyo walivyo, si watu wenye kujichunga na wala si watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba utawasikia wao wapiga kelele kwamba hao masalafi kazi yao kukufurisha watu bwana, hao masalafi kazi yao kuwakufurisha Waislamu, sijui kadha na mambo kama hayo, lakini kihakika wao ndio wenye tabia hizo mbaya za kuwakufurisha Waislamu, bali wanazuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo tunaendelea na nukta ya pili. Nukta ya pili ni kubainisha kwamba huyu kijana Shafi Basalim na shekhe wake hawa ni Ashia Rafidha, hawa ni Mashia Rafidha, na tunawajibu kama tunavyowajibu Mashia katika kipengele hiki cha kuhusiana na Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa sababu hoja ambazo wanazitoa, maelezo wanayoyatoa ni yale yale maelezo ya Mashia Ashiatu Rafidha Alithna Ashariya. Maelezo yao ni yale yale, hoja zao ni zile zile kuhusiana na Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah na Ahlu Sunnati wal Jamaa kwa ujumla. Na kupitia mlango huu ndio utakuta hata huyu Hasani Saggaf, shekhe wa huyu kijana, kupitia katika suala hili la Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamkuta Saggaf ana maneno yanayoonyesha kuwapinga Ahlus Sunna wote kwa ujumla. Ana maneno ya kuonesha kuwapinga na kuwakataa maulama wote wa Ahlus Sunna mpaka masahaba wote wa Bwana Mtume, bali ana maneno ya kuonesha kumpinga mpaka Ali bin Abi Talib wakati wa kuyahakiki, kwa sababu anaona kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa ni nawasib, wanachuki na Ahlul Bait. Kwa hiyo katika nukta ya pili hii tunaangalia kwamba hawa ni mashia, tunawajibu kama tunavyowajibu mashia Arrafidha qatalahumullah. Hilo utalifahamu Kwa kuyasoma maneno ya ulama, maneno ya ahli ilmi wanatueleza na kututajia alama miongoni mwa alama za watu wa bid'a. Miongoni mwa alama za Arrafidha ni kuwaita kwao Ahlus Sunnati wal Jamaa kwamba ni nawasib, kwamba ni watu wenye chuki na Ahlul Bait. Na ukichunguza utaona kwamba kwa nini museme kwamba Ahlus Sunna kwamba hawa ni nawasib? Kwa nini museme kwamba wanazuoni wa Kiislamu wa Ahlus Sunna kwamba hawa ni nawasib, wanachuki na Ahlul Bait? Ukiwauliza hili swala utakuta kwamba majawabu yake wanasema hivyo kwa sababu Ahlus Sunna hawasemi kwamba Ali bin Abi Talib ndiyo mbora kuliko watu wote baada ya Mtume. Hoja yao ya kwanza ni hiyo kwamba nyinyi ni manawasib kwa sababu hamkubali kwamba Ali bin Abi Talib ndiye aliye bora kuliko masahaba wote na kuliko watu wote baada ya Mtume. Kwa maelezo haya utaona kwamba kumbe Sagaf na huyu kijana hawa ni Mashia, na kwa maneno haya utakuta kwamba kumbe hata Ali bin Abi Talib, Al-Hasan wal-Husain na watu wote wa nyumbani kwa Mtume wote nao watakuwa ni nawasib, watakuwa ni watu wenye chuki na Ahlul Bait, kwa sababu Ali bin Abi Talib ndiye mtu wa mwanzo kama kiongozi wa Ahlul Bait aliyesema wazi kwamba aliye bora baada ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam sio mimi Ali, bali ni Abu Bakar Siddiq ndiye aliye bora. Hayo tutakuja kuyaona inshallah kwenye majalis za huko mbele. Hapa nagusia tu, lakini hapa nataka kuonesha kwamba huyo kijana na shekhe wake Sagaf hawa ni Mashia Arrafidha, na tutakuja kuwaonesha inshallah maneno ya Sagaf katika majalis za mbele huko inshallah taala. Ukirejea kwenye kitabu cha al-Imam Abu Uthman Ibn Ismail Ibn Abdurrahman As-Sabuni rahimahullahu ta'ala kinachoitwa Aqidatu Salaf Ashabi al-Hadith, katika ukurasa wa 104 anataja akwali za ahli ilmi zenye kubainisha miongoni mwa alama za watu wa bid'a. Anasema ameitaja kauli ya al-Imam Abu Hatim Muhammad bin Idris al-Hanzali Ar-Razi, ajulikanaye kama al-Imam Abu Hatim Ar-Razi rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam Abu Hatim Ar-Razi, alamatu zanadiqati tasmiyatuhum ahla al-athari hashwiyatan, alama ya wazandiki ni kuwaita kwao ahlul athar, ahlus sunna, watu wenye kushikamana na maandiko, wakasema kama yalivyosema maandiko, wanawaita kwamba ni hashwiya. Kwa hiyo ukisikia mtu anawaita ahlus sunna, anawaita masalafi kwa sababu ya kuyashika maandiko na kusema kama yanavyosema maandiko, ukamsikia mtu huyu anawaita wao kwamba ni hashwiya, basi fahamu kwamba huyo ni mzandiki, huyo ni zindiki. Ndio utaona hata huyu kijana Shafi Basali na shekhe wake na wengineo kina Haji Upepo, ndio maneno yao haya, kuwatukana ahlul athar, kuwatukana salafiyun. Masalafi wanasema kama yanavyosema maandiko ya Qur'an na Sunna, kama walivyosema salaf, lakini utaona wanajitoa akili, wanasema hao mawahabi hao masalafi ni hashwiya. Sasa al-Imam Abu Hatim Ar-Razi anatuambia alamatu zanadiqa tasmiyatuhum ahla al-athari hashwiya, alama ya wazandiki ni kuwaita kwao watu wenye kufuata athari na maandiko kwamba ni hashwiya. Yuriduna bidhalika ibtal al-athar, wanataka kwa hilo kuzibatilisha athar, kubatilisha maandiko.
Wa alamatu aljahamiyati tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbihatan, na alama ya Jahmiya, kikundi cha watu wa bid'a, wafuasi wa Jahm ibn Safwan at-Tirmidhi, alama ya Jahmiya ni kuwaita kwao watu wenye kufuata sunna, wakasema kama zilivyosema sunna, kama ilivyosema hadithi ya Jari, aina Allah, wakasema Allahu fi samaa. Wanawaita hawa wenye kusema hivi kama zilivyosema sunna kwamba ni mushabbiha, wanaomfananisha Allah na viumbe. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba huyu Shafi Basalim na shekhe wake Thagaf na Haji Upepo na wengineo, hawa ni Jahmiya, wafuasi wa Jahm ibn Safwan at-Tirmidhi, kwa sababu wanawatukana ahlu sunna kwamba ni mushabbiha. Akaendelea kusema Abu Hatim Ar-Razi akasema, wa alamatu rafidha, na alama za mashia, tasmiyatuhum ahla al-athar nabitatan wa nasibatan, ni kuwaita kwao watu wa sunna kwamba ni nawasib, kwamba hawa wanachuki na ahli albayt. Na hapa ndio mahalu shahid. Kijana huyu na shekhe wake wanapothubutu kusema kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni nasibi, kwamba eti ana chuki na ahli albayt, ni dalili na ni alama ya kuonesha wazi kwamba hawa ni mashia rafidha. Na nimfahamishe huyu kijana, maana yeye ni mtu wa kuiga na kufuatafuata kiupofu, ni mjinga jahil murakkab. Nimfahamishe kwamba sisi hatushangai juu ya hilo, yani hatushangai wewe kumeza au kumezeshwa maneno ya shekhe wako Sagaf kwamba Ibn Taymiyyah ni nasibi, kwamba ni ana chuki na ahli bait. Hatulishangai hilo. Shekhe wako hajasema hayo tu, shekhe wako hajanasibisha hayo kwa Ibn Taymiyyah peke yake, ameyanasibisha kwa maulama wote wa ahli sunna katika vitabu vyake mbalimbali. Tutakuja kuyaona insha Allah huko mbele katika majalis zinazokuja. Sawa. Amesema wazi shekhe wako Sagaf kwamba al-Imamu al-Baqillani ni nasibi, alikuwa nasibi, alikuwa ni mtu ana chuki na ahli albayt. Sawa. Ameyasema hayo shekhe wako kwa al-Imamu an-Nawawi rahimahullah kwamba Imamu an-Nawawi kana nasibiyan, alikuwa nasib, alikuwa ana chuki na ahli albayt. Ameyasema hayo Sagaf shekhe wako kwa Ibn Kathir rahimahullah kwamba Ibn Kathir alikuwa nasibi. Sasa tutashangaa kusikia akiyasema haya kwa Ibn Taymiyyah? Hatushangai katika hilo. Hiyo ni alama ya kwamba nyinyi ni Shia Rafidha. Kwa hiyo sisi hatushangai juu ya hilo, lakini mnawanasibishia wanachuoni, mnawanasibishia ahlu sunnati wal jamaa uadui dhidi ya ahli albayt, si kwa haki bali ni kwa batil, kwa zile hoja za mashia kwamba nyinyi ni ahli albayt, nyinyi ni nawasib, eti kwa sababu hamkubali kwamba Ali ndiyo bora baada ya bwana Mtume. Ndiyo hoja zenu hizo na ndio hoja za mashia. Sasa hamujui kwamba kwa hoja hizo kumbe na Ali bin Abi Talib naye itabidi aingie, atakuwa nasib, atakuwa nini katika nawasib, kwa sababu yeye ndiyo wa kwanza. Ahlus sunna wako nyuma ya Ali bin Abi Talib, wakisema kama alivyosema Ali bin Abi Talib kwamba aliyembora baada ya bwana Mtume sio yeye Ali, bali ni Abu Bakr Siddiq, kisha Umar, kisha Uthman. Wamesema hayo na Ali ameyasema hayo, bali Ahlul Bait wote wanasema hivyo. Hiyo ndio itikadi ya Ahlul Bait, ndio itikadi ya Hasan, ndio itikadi ya Hussein, ndio itikadi ya Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, ndio itikadi ya al-Imam al-Baqir as-Sadiq, Jafar as-Sadiq. Yani Ahlul Bait wote hawapingani, wanakubaliana kwamba aliyembora baada ya bwana Mtume kuliko watu wote Sio Ali bali ni Abu Bakar Siddiq. Kwa hao wote pia watakuwa ni nawasib. Hiyo ilikuwa ni nukta ya pili, lakini hayo tutakuja kuyaona inshallah katika majalis zitakazokuja mbele biidhnillahi alkarim. Nukta ya tatu ni kwamba maadui wa ahli albayt radhiyallahu anhum ajma'in sio Ibn Taymiyyah wala sio maulama wa ahli sunna na wala sio ahli sunna, bali maadui wa kweli hasa wa ahli albayt ni nyinyi, wewe Shafii ba Salim na shekhe wako Sagaf na mashia wote kwa ujumla wenu, nyinyi ndio maadui wa ahli albayt. Lakini uhakika ni kwamba mmejiziba macho, mwajifanya hamjui uhakika wa uadui. Kuna mtu anaweza akaambiwa kwamba wewe ni adui wa fulani kwa sababu ya chuki, yani huyu anayemnasibisha huyu kwenye uadui anamnasibisha kwa chuki tu, lakini ukichunguza utakuta kwamba mbona huyu anayeambiwa kuwa ni adui, mbona hana uadui? Lakini ukimchunguza huyu ambaye anamnasibisha mwenzake na uadui, unakuta kwake yeye ndio kuna sifa kamili za kuwa kwamba kumbe huyu ndio adui. Sasa nyinyi kumnasibisha Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na uadui kwamba alikuwa ni adui wa ahli albayt ni dhulman wa udwanan, ni kwa dhulma na uadui na chuki. Lakini ukimchunguza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala utakuta kwamba hana sifa hata moja ya kuwa ni adui wa ahli albayt wala kuwachukia ahli albayt. Ila nyinyi Shafii ba Salim na shekhe wako Sagaf na Shia kwa ujumla, mkichunguzwa, wallahi wa billahi wa taala, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mnakutwa nyinyi ndio mna sifa kamili za kuwa nyinyi ni maadui wa ahli albayt, wenye chuki na ahli albayt. Na huo ndio ukweli. Sasa hebu tuangalie kwanza itikadi ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kuhusiana na ahli albayt. Kwani yeye anasemaje Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi? Maana umeyavamia baadhi ya maneno yaliyo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah Minhaju Sunnati Nabawiyya, maneno ambayo hukuyaelewa au umeamua tu kuyapotosha maneno hayo. Sasa haya tutakuja inshallah kukuonesha kwenye majlisi itakayofuatia biidhnillahi alkarim. Je, kwenye hayo maneno, hizo ibara ambazo kwamba umezisoma katika kitabu Minhaju Sunna, ni kweli ndani yake kuna kuonesha kwamba Ibn Taymiyyah anamchukia Ali bin Abi Talib, alikuwa anachuki na Ahli albayt? Tutakuonesha inshallah katika majalisi zijazo, lakini maelezo hayo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameyatoa, alikuwa katika mlolongo wa ilzamul khasim, kumlazimisha khasimu kwa hoja yake, la min babi al-iqrar, si katika mlango wa kukubali na kukiri, la, alikuwa ipo katika mlango wa rad na kubainisha na kumlazimisha khasimu na kwa hoja yake. Hayo tutakuja kukuonesha biidhnillahi ta'ala. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwani alikuwa akiitakidi nini Ibn Taymiyyah? Ni kweli Ibn Taymiyyah alikuwa na chuki na Ahli albayt, alikuwa na chuki na Ali bin Abi Talib, alikuwa haoni kwamba Ali ni mtu mtukufu, alikuwa hakubali kwamba Ahli albayt ni watu bora, watu wenye fadhila. Allahu almusta'an. Ukirejea kwenye kitabu chake Ibn Taymiyyah Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema hivi: wayatabarrauna Min tariqati ar-rawafidhi alladhina yubghiduna as-sahabata wa yasubbunahum. Hapa anaeleza aqida ya Ahlus Sunna, naye akiwa ni katika hao Ahlus Sunna. Anasema na Ahlus Sunnati wal Jamaa yatabarrauna, wanajitakasa na wanajiweka mbali kabisa kutokana na njia ya marafidha, njia ya mashia. Alladhina yubghiduna sahaba, mashia ambao wanawachukia masahaba wa Bwana Mtume. Wayasubunahum, na wanawatukana. Wallahi, mashia wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume. Sasa Ahlu Sunna wako mbali na njia hiyo. Wa tariqati nawasib, lakini pia Ahlu Sunna wanajitenga na kujiweka mbali na njia ya nawasib, watu wenye chuki na ahli albaiti wa Bwana Mtume. Alladhina yuudhunahu, alladhina yuudhuna ahla albait, ambao wanawaudhi watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, biqaulin au fi'lin, kwa maneno au vitendo. Utaona kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala hapa akishabainisha itikadi yake kwamba yeye Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yuko mbali na njia ya Mashia Rafidha wenye kuwatukana masahaba, na yuko mbali kabisa na njia ya Nawasib wenye chuki na ahli albaiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukirejea kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 4 ukurasa wa 487 alipokuwa akiyajibu maswali ya Al-Muqaddam, alikuwa akimuuliza maswali Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kama inavyotajwa kwenye kitabu Majmuu al-Fatawa juzu ya 4 ukurasa wa 487. Qala fama tuhibbuna ahla albayti, Muqaddam anamuuliza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na inawezekana wallahu aalam ikawa haya Ibn Taymiyyah aliulizwa, huyu alimuuliza Ibn Taymiyyah baada ya kuona kwamba watu wanamsingizia Ibn Taymiyyah kwamba anawachukia ahlul baiti, hawapendi ahlul baiti, anachuki nao. Kwa hiyo akamuuliza, qala, akasema Muqaddam, fama tuhibbuna ahlul bait, je, hamuwapendi ahlul bait, watu wa nyumbani kwa Mtume? Qultu, nikajibu nikasema mimi Ibn Taymiyyah, mahabbatuhum indana fardhun wajibun, kuwapenda kwao, kuwapenda ahlul bait kwetu sisi ni faradhi, ni lazima kuwapenda ahlul bait. Yujaru alaihi, na hulipwa, hutolewa ujira na malipo juu ya hilo. Kwa yule mwenye kuwapenda ahlul bait atapata thawabu mbele ya Allah tabarak wa taala. Fa innahu qad thabata indana fi sahihi Muslim, kwa sababu hakika mambo yalivyo imethibiti kwetu sisi katika kitabu Sahihi Muslim, an Zaid ibn Arqam, kutoka kwa Zaid ibn Arqam sahaba huyu, qala, amesema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bighadirin yud'a Khumman, kwenye kidimbwi cha maji kilichokuwa kinaitwa Khum, baina Makkah wal Madina, sehemu iliyo katikati ya Makka na Madina. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnasu, enyi watu, inni tarikun fikum thaqalaini, hakika mimi ni mwenye kuacha kwenu vizito viwili, kitab Allahi, kitabu cha Allah. Fadhakara kitab Allah, Zaid bin Arqam anasema Mtume aliposema hivyo akakitaja kitabu cha Allah, wa hadda alaihi, na akahimiza watu wafuate kitabu cha Allah. Thumma qala, kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa itrati ahla baiti, na vile vile kizazi changu, itra yangu, watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, ninakukumbusheni kwa Allah kuhusu watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, nakukumbusheni kwa Allah kuhusu watu wa nyumbani kwangu. Ibn Taymiyyah anasema Kwenye ukurasa huu, qultu limuqaddamin, nikasema kumwambia almuqaddam, muqaddam aliyekuwa anauliza maswali, wa nahnu naqulu, na sisi ahlu sunna tunasema daiman, fi salatina, katika swala zetu, kula yaumin, kila siku tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ahli Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka hamidun majid. Kila siku tunasema katika swala zetu, ewe Allah mswalie Muhammad, mtaje kwa wema Muhammad na familia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila siku tumswalia mtume na watu wa nyumbani kwake vile vile. Qala Muqaddam, akasema Muqaddam, faman yubghidhu ahla albayt, je, vipi kwa yule ambaye anayewachukia watu wa nyumbani kwa mtume, nini hukumu yake? Anamuuliza Ibn Taymiyyah ili apate kumsikia yeye anasemaje, kweli amchukia Ibn Taymiyyah? Qultu, Ibn Taymiyyah anasema nikamjibu nikasema, man abghadahum fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, anayewachukia ahli albayt basi juu yake ishuke laana ya Allah na malaika wake na watu wote. Hivi haya hayaoneshi kuwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala hana chuki na ahli albayt? Yanaonyesha wazi kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah hana chuki na ahli albayt, bali ni mtu mwenye mapenzi na ahli albayt. Bali katika kitabu chake Minhaju Sunnati Nabawiya rahimahullahu ta'ala, katika juzuu ya 8 ukurasa 165 anasema fadlu aliyin wa wilayatihi wa fadlu aliyin wa wilayatuhu lillahi wa uluwu manzilatihi inda Allah, fadhila na ubora wa Ali bin Abi Talib Allah amridhie, na uwalii wake kuwa ni kipenzi cha Allah na ujuu wa nafasi yake mbele ya Allah maalumun, ni jambo lenye kujulikana. Walillahi alhamd, na sifa zote njema ni za Allah. Min turukin thabita, tena kwa njia ambazo kwamba zimethibiti. Afadatna alilma alyaqiniya, ambazo kwamba zimetufidisha sisi tukawa na elimu ya yaqini na uhakika kwamba Ali bin Abi Talib ni mtu bora na ni kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. La yuhtaju ma'aha ila kadhibin, haihitaji pamoja na hizo na hayo maandiko uongo, wala ila ma la yu'lamu sidquhu, wala kile ambacho kwamba hakijulikani ukweli wake. Bali katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 4 ukurasa wa 496 aulizwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ukirejea katika ukurasa huo kunasemwa suila rahimahullah, aliulizwa Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, an rajulin qala an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kuhusiana na mtu ambaye amesema kuhusu Ali bin Abi Talib Allah amridhie, innahu laysa min ahli albayt, hakika Ali sio katika watu wa nyumbani kwa Mtume, wala tajuzu salatu alayhi, na wala haifai kumtakia sala, wasalatu alayhi bid'a, na kumtakia sala ni bid'a. Anauliza Ibn Taymiyyah, je, mtu huyu mwenye kuyasema haya hukumu yake nini? Faajaba, akajibu Ibn Taymiyyah, amma kaunu Ali ibn Abi Talib min ahli albayt, ama kuwa Ali bin Abi Talib Allah amridhie ni katika watu katika ahli bait wa Mtume, fahadha mimma la khilafa fihi, hili ni katika yale ambayo hakuna khilafu ndani yake, baina almuslimina, baina ya Waislam, wa huwa adhharu inda almuslimin, nalo ni jambo liko wazi zaidi mbele ya Waislamu, min an yuhtaja ila dalili, kuliko kuhitajia dalili. Bal huwa afdalu ahli albayt, bali yeye Ali bin Abi Talib ndiye mbora zaidi kuliko watu wote nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa afdalu bani Hashim, na yeye ndiyo mbora zaidi kuliko Bani Hashim, baada nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa baada ya kusikia haya yote maelezo ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Je, ni sawa sawa atokee mpumbavu mmoja aanze kusema kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa ni adui, alikuwa anawachukia Ahlul Bait? Subhanallah. Allah atukinge kutokana na matamanio, kufuata matamanio ya nafsi. Kwa tumeona kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala huwa na chuki hata moja na Ahlul Bait radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Lakini kinyume chake sasa ni kwamba hawa wanaojivisha makanzu na majoho ya kudai kwamba ni watetezi na wapenzi wa Ahlul Bait, hawa ni wanaunafiki. Hawa sitaki kusema ni wanafiki, ni wanaunafiki katika nafsi zao. Hawa si wa kweli, bali ni waongo, si wapenzi wa kweli na wala si watetezi wa kweli wa Ahlul Bait, kwa sababu kwanza hawayafuati mafunzo na maneno ya Ahlul Bait, wamejiweka mbali nayo, bali wanawachukia, ukweli wa kuwachukia watu ambao wanashikamana na maneno na mafunzo ya Ahlul Bait. Hayo tutakuja kuyaonesha kule mbele biidhnillahi taala. Mfano kuhusiana na Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu taala anhu wa arda, tuyaangalie maneno ya Ali bin Abi Talib. Anasemaje Ali bin Abi Talib kuhusu Muawiya bin Abi Sufyan? Hata katika vitabu vya Mashia utakuta Ali bin Abi Talib anamsifu Muawiya bin Abi Sufyan, wala hamtii katika unafiki na ukafiri, bali anamtia katika iman na kumzingatia kwamba ni mtu bora na ni mtu mwema Muawiya, kwenye kitabu chao Nahjul Balagha, na aeleza wazi kwamba imani yake yeye Ali bin Abi Talib na imani ya Muawiya ni imani moja, hawazidiani katika imani. Mungu wao ni mmoja na mtume wao ni mmoja. Lakini utashangaa Ahlus Sunnati wal Jamaa wanaposema kwamba Muawiya ni mtu, ni sahaba wa Bwana Mtume, ni mtu mwema kama alivyosema Ali bin Abi Talib, hawa mashia wanawachukia Ahlus Sunna kwa kuyasema haya. Sasa huu ndio uadui wa kweli mlionao nyinyi, nyinyi ndio maadui wa Ahlul Bait. Hayo tutakuja kuyakunjua zaidi inshallah kwenye majalis zitakazokuja mbele kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nyinyi ndiyo maadui wa Ahlul Bait, kwa sababu hata kama nyinyi hamsemi kwa ndimi zenu kwamba mnawachukia, mnawakufurisha Ahlul Bait, lakini mnawasapoti, mko pamoja bega kwa bega, mwacheka, mwawapenda watu ambao ni maadui wakubwa wa Ahlul Bait, wenye kuwatukana na kuwakufurisha Ahlul Bait. Hao ndio vipenzi vyenu nyinyi, mnawapenda kweli hao. Sasa hebu niambie, mtu ambaye anakaa anawapenda, anacheka, anawasapoti watu ambao wanawatukana vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, nini hukumu yake? Hukumu yake naye ndio wale wale. Kwa nyinyi ni maadui wa Ahlul Bait. Vipenzi vyenu nyinyi mnaowapenda ni wale maadui hasa wa Ahlul Bait, ndio vipenzi vyenu nyinyi. Mnawachukia Ahlus Sunna, mnamchukia Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na kuwabambikiza na kuwasingizia kwamba wanachuki na Ahlul Bait, kitu ambacho sio kweli. Lakini baada ya hapo mnawapenda mapenzi ya kweli watu ambao ndio maadui hasa wa Ahlul Bait, na uadui wao uko wazi na maneno yao yako wazi, wanamkufurisha Ali bin Abi Talib, Allah amridhie. Nyinyi ndio vipenzi vyenu, na hao watu si wengine isipokuwa ni maibadhi, al-ibadhiyya. Maibadhi wanajulikana katika madhhabi yao kwamba hawa ni nawasib, ni watu wenye chuki na Ahlul Bait. Wamezungumza sarahatan kwamba Ali bin Abi Talib si mtu mwema, si mtu mwema, si muadilifu. Achilia mbali, hawakuishia hapo, Bali wamekwenda mbali zaidi wakasema kwamba Ali bin Abi Talib ni kafir, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nani asiyejua kuwa maibadhi al-ibadhiyya wanawasapoti madhhabu yao na manhaji yao imetokana na manhaji ya wale makhawariji waliokuwa wakimpiga vita Ali bin Abi Talib? Nani asiyelijua hilo? Au hamlijui nyinyi hilo? Sasa ilikuwa inatosha tu kuonesha kwamba maibadhi ni nawasib, ni watu wenye chuki na ahli albaiti, kwa kule kukubaliana wote kwamba Ali bin Abi Talib hakuwa katika haki, alikuwa katika batil. Wamekubaliana maibadhi wote juu ya hilo kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa katika batil, hakuwa katika haki. Na wale makhawarij al-khawarij wa Nahrawan waliompiga vita Ali bin Abi Talib wakamkufurisha, wakaukataa ukhalifa wake na utawala wake, maibadhi wanasema kwamba wale walikuwa katika haki, wale ndio watu wa haki. Hata maibadhi waleo wanalisapoti hili, hiyo ndio manhaji yao. Sasa hilo lilikuwa linatosha kuonesha kwamba hawa ni maadui wa Ahlul Bait. Achilia mbali maneno mengine ya kumkufurisha Ali bin Abi Talib ambayo yapo kwenye vitabu vya maibadhi. Sasa hawa maibadhi hawa, eti nyinyi ndio vipenzi vyenu, nyinyi ndio mnawapenda, ndio mmewakumbatia. Ndio maana nikasema nyinyi mna unafiki katika nafsi zenu, nyinyi si wapenzi wala si watetezi wa Ahlul Bait. Shekhe wako Hasan ibn Ali Sagaf al-Khabith al-Mubtadi' anawasifu maibadhi, na hata wewe pia kijana Shafii Basalim tutakuona marafiki zako wewe ni maibadhi. Marafiki zako maibadhi wewe, tunalijua hilo. Sasa hujui kama maibadhi wao wanaitakidi kwamba wale makhawariji wana Harawan waliomkufurisha Ali bin Abi Talib kwamba hujui kama wanasema kwamba wale ndio walikuwa katika haki na Ali alikuwa katika batil. Unajua hilo? Unalifumbia macho hili ambalo linajulikana, badala yake unakwenda kuwasakama wapenzi wa kweli wa Ahlul Bait, Ahlus Sunnah wal Jamaa, akina Ibn Taymiyyah na wengineo. Allahu almusta'an. Ghairi jana wa ana almu'adhabu fikum fakaannani sababatu almutanaddimi. Walisema hivyo maulama, asiyekuwa mimi ndiye aliyefanya makosa, lakini mimi ndo nakuja kuadhibiwa bwana. Fakaannani sababatu almutanaddimi, kana kwamba mimi ni kidole cha mtu mwenye majuto. Mtu anapokuwa na majanga na mitihani na majuto, mtu asiyejitambua utaona anang'ata kidole chake kwa huzuni, anaking'ata kidole, hali ya kuwa kidole hakina makosa. Kwani kile kidole ndio kimemsababishia majanga? Jawabu hapana. Sasa ndio nyinyi hapo ha? Wenye makosa, wenye chuki na Ahlul Baiti mwawajua kuwa ni maibadhi, lakini nyinyi hao ndio marafiki zenu. Wasiokuwa na makosa hayo ndio mnawatia kwenye makosa. Kipimo gani hiki? Huu ndio uadilifu? Hakuna uadilifu wa sampuli hiyo, hakuna uadilifu wa sampuli hiyo. Sasa wewe nikuoneshe mahali ambapo shekhe wako anaegemea hadi kwa maibadhi, anawataja vizuri maibadhi. Ha? Allahu almusta'an. Wacha niangalie maneno yake hapa niliyasajili. Naam. Sagaf katika kitabu chake sharhu sema sharhu al-aqidati at-tahawiyya, naam, kwenye kitabu chake Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya kurasa 578 alipokuwa katika masala ya kuzungumzia murtakibil kabira, mwenye kufanya dhambi kubwa ambaye ni Muislamu, dhambi ambayo sio ukafiri. Sagafi anawatia motoni Waislamu na kwamba wakitoka motoni hakuna kutoka, yaani kuingia motoni hakuna kutoka. Sagaf katika msimamo wake ambao ni kinyume na msimamo wa Ahlul-Bayt ni kinyume na msimamo wa Ali bin Abi Talib. Kwa katika swala hilo kwenye ukurasa huo wa 578 anasema akiwa anaegemea, anataja maelezo, anasema wataqulu al-ibadhi wataqulu a'immatun wataqulu a'immatu ahli al-bait al-qudama waz-zaidiyya wal-mu'tazila wal-ibadiyya, na wanasema maimamu wa ahli al-bait wa mwanzo wa zamani na az-zaidiyya na mashia zaidiyya, wal-mu'tazila na mu'tazila, wal-ibadiyya na maibadhi. Sawa, akawataja pia na maibadhi, yani yeye afuata mpaka msimamo wa maibadhi kwamba wao ndio wapo katika haki, maibadhi pia wapo, pia wao ndio wapo katika haki kwa kule kuitakidi kwao kwamba Muislamu mtenda dhambi kubwa ambayo sio ukafiri, huyu ni milele motoni, hakuna kutoka tena. Sasa baada ya kuyataja hayo akabainisha, akaweka comment kwenye hamish kule chini alipowataja maibadhi, akasema waqad fassala madhhabahum wa qawlahum min ulamai al-ibadiyati fadilatu al-allama mufti Umman al-Sheikh Ahmad al-Khalili fi kitabihi al-Qayyim al-Fadh al-Haqq ad-Damigh. Akasema na kwa hakika walioipambanua madhehebu yao na kauli yao, yani hao maibadhi katika maulama wa kiibadhi ni fadilatul allama, ni mwanachuoni mbora kabisa al-allama mufti Umman, mufti wa Omani al-Sheikh Ahmad al-Khalili, ambaye ni Sheikh Ahmad al-Khalili kwenye kitabu chake Qayyim kilichonyooka kabisa, Al-Fadh, kitabu cha kipekee kinachoitwa Al-Haqq ad-Damigh. Kwa alipomtaa anapowataja maibadhi awasifu na kuwasifia kweli kweli, awaremba. Mtaja mufti wa Oman muibadhi huyu anamsifu vizuri, fadilatu al-allama, kwenye kitabu chake Al-Qayyim kilichonyooka. Lakini hata siku moja akimtaja Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala hawezi abadan Saggaf aseme kwamba Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah al-alimu al-allam, hawezi kusema hivyo. Chuki zimepindukia mipaka. Lakini akiwataja maibadhi ambao wao ndio hasa nawasib wenye chuki na Ahlul Bait, misimamo yao iko wazi, anawasifu. Sasa hii si hadaa, acheni unafiki nyinyi, msijifanye mnatetea Ahlul Bait kumbe hakuna chochote, mnafanya unafiki, mnafanya unafiki. Sasa hebu angalia huyu mufti wa Oman Ahmad al-Khalili al-Ibadhi alivyokuwa akimsifu mwanachuoni wao wa zamani ajulikanaye kama Abu Said al-Kudami. Abu Said al-Kudami, huyu Abu Said al-Kudami ameandika kitabu kinachoitwa Al-Istiqama. Wanachuoni wa Kiibadhi ameandika kitabu kiitwacho Al-Istiqama. Sasa ukiingia ndani ya kitabu Al-Istiqama, wallahi utakuta ndani yake huyu bwana Al-Kudami amemkufurisha Ali bin Abi Talib sarahatan, wazi kabisa, na akaeleza wazi kwamba wale makhawariji wa Nahrawan walikuwa katika haki, Ali alikuwa katika batil. Na huyu mufti wa Oman Ahmad Al-Khalili Al-Ibadhi anamsifu shekhe wao Al-Kudami na kitabu chake Al-Istiqama. Ukitaka kurejea hilo, rejea kwenye kitabu hicho Al-Istiqama, kwa sababu kimechapishwa huko, kimechapishwa Omani huko. Rejea kwenye kitabu hicho kwenye utangulizi, kwenye mukaddima, juzu ya kwanza ukurasa wa 6. Sawa. Al-Khalili anamsifu shekhe wao na kitabu chake, anasema anna Aba Sa'idin radhiyallahu anhu, hakika Abu Sa'id al-Kudami Allah amridhie, Ma'dudun min ajillati ulamai lmadhhabi libadhi, anazingatiwa na kuhesabiwa kwamba ni katika watukufu wa maulamaa wa madhehebu ya Kiibadhi. Biumman, alikuwa katika mji wa Umman. Hatta innahu luqiba biimami lmadhhab, mpaka hakika yeye Abu Said al-Qudami kwenye kitabu Al-Istiqama amepewa jina kwamba huyu ndio imamu katika maimamu wa madhehebu ya Kiibadhi. Anamsifu bwana na anasifu kitabu chake. Sasa rejea kwenye kitabu kwenye hicho kitabu cha Abu Said al-Qudami Al-Istiqama, kaangalie taamat zilizokuwa ndani yake na matusi yake dhidi ya Ali bin Abi Talib. Ukirejea kwenye kitabu Al-Istiqama cha Abu Said al-Qudami juzuu ya kwanza ukurasa 118 mpaka 119, anasema Abu Said al-Qudami, faslun, kipambanuzi, walau nashaa nashiun fil iraqi au fi ghairihi min al-amsari fatadhaharat minhu al-akhbaru min jami'i ahli al-misr anna aliyan ibn abi Talib qatala ahla an-Nahrawan ala al-haqqi wa annahum mubtilun fi muharabatihi wa fi i'tizalihi ولم تبلغه الأخبار في أصل ما يحاربون عليه ولا على أصل ما اعتزلوا عنه فيه إلا أنه شهر هذا في جميع أهل المصر وأن عليا هو المحق في قتل أهل النهروان وهم المبطلون فقبل هذه الشهادة وبرئ من أهل النهروان على هذه الشهرة كان عندنا بذلك قابلا لما يجوز قبوله وهالكا بذلك ولو لم يعلم غير ذلك وظن أن ذلك جائز له. Abu Said al-Qudami anasema lau akikuwa kijana mtu, yani kijana amezaliwa mji wa Iraq, akakulia katika maeneo hayo, akakulia hapo katika mji wa Iraq au katika miji mingine katika miji, na zikamwijia yeye habari, zikaja kwa wingi habari kwake yeye huyo kijana katika yani kutoka kwa watu wote wa mji wa Iraq au miji mingine, yani akafikiwa na habari katika kusoma kwake huyo kijana na makuzi yake, akawa yeye habari zilizomfikia kwa wingi kabisa ni kwamba anna Ali ibn Abi Talib qatala ahla an-Nahrawan, ni kwamba Ali bin Abi Talib aliwapiga vita, aliwaua watu wa Nahrawan, aliwapiga vita ala alhaqi, juu ya haki, alikuwa yupo katika haki, kwamba habari ikamfikia hivyo huyo kijana kutoka kwa watu wengi. Wa annahum mubtilun, na kwamba wale watu wa Nahrawan makhawariji wale walikuwa ni watu wa batil, walikuwa katika batili, hawakuwa katika haki. Fi muharabatihi, katika kumpiga kwao vita. Wa fi i'tizalihi, na katika kujitenga kwao, kumtenga Ali bin Abi Talib. Walam tablughuhu al-akhbaru fi asli ma yuharibuna alayhi, na wala zikawa hazikumfikia habari huyo kijana katika chanzo, msingi, sababu ya kile ambacho wao makhawariji walimpiga vita Ali bin Abi Talib. Wala ala asli ma atazalu anhu fihi, na wala haikumfikia habari juu ya ile sababu na asili na chanzo ambacho kilipelekea wao kumtenga Ali bin Abi Talib. Illa annahu shuhira hadha, isipokuwa imeshuhurika tu jambo hili katika mji huo kwamba Ali alikuwa katika haki kuwapiga vita makhawariji wa Nahrawan na makhawariji walikuwa katika batil. Hilo ndo limetangaa katika mji, na yeye akalijua hilo, akakulia katika kujua hivyo. Wa anna aliyan huwa almuhiqu, na kwamba Ali ndiyo mwenye alikuwa katika haki fi katli ahli Nahrawan, katika kuwapiga vita watu wa Nahrawan makhawarij.
Wa humul mubtilun, kwamba wao walikuwa ndio walikuwa katika batil. Fakabila hadhihi shahada, kisha huyo kijana akakubali ushahidi huu, akakubali kwamba eti Ali ndio alikuwa katika haki, sio wale makhawarij. Wa baria min ahli Naharawan, na akajitenga na watu wa Naharawan, makhawarij, akajitenga nao. Ala hadhihi shuhra, kwa umashuhuri huu uliomfikia. Kana indana bidhalika qabilan lima yajuzu qabuluhu, basi huyo kijana huyo, huyo mtu huyo kwetu sisi maibadhi atakuwa amekubali kitu ambacho haifai kukikubali. Wahalikan bidhalika, na atakuwa ni mwenye kuangamia kwa hilo. Walau lam ya'lam ghaira dhalika, hata kama hakujua isipokuwa hivyo, atakuwa ameangamia kwa kukubali tu kwamba eti Ali alikuwa katika haki, alafu wale makhawarij wa Nahrawani walikuwa katika batil, atakuwa ameangamia kwa hilo. Wa dhanna anna dhalika jaizun lahu, na akadhani kwamba eti hilo kwake yeye itakuwa linafaa kukubali kwamba Ali alikuwa katika haki na wale walikuwa katika batil. Akidhania hivyo atakuwa ameangamia mtu huyo. Akaendelea Abu Said al-Qudami, muibadhi huyu anayesifiwa na Al-Khalili, akasema lianna asla al-hukmi fima qadat bihi ash-shuhratu wa qamat bihi al-hujjatu min ijma'i ahli al-haqqi wa hum al-umma anna Ali ibn Abi Talib had an sabili ma kana alayhi min hujjati Allah. Anasema kwa sababu asili na sababu ya hukumu ya kuhukumu katika yale ambayo yamepelekea umashuhuri na ikasimama hoja kwa watu kwa makubaliano ya watu wa haki ambao ndiyo umma, anna Ali ibn Abi Talib, ni kwamba Ali ibn Abi Talib hada an sabili ma kana alayhi min hujjati llah, alikwenda kombo. Ali bin Abi Talib alikaa pembeni, alikosea, alikwenda kombo na njia ya Allah ambayo ndio ilikuwa juu yake na hoja ya Allah. Wa anna ahla Nahrawan thabatu ala al-asli, na hakika watu wa Naharawani makhawariji wale ndio waliothibiti katika msingi na katika haki, alladhi kana alayhi, ambayo ilikuwa juu yake hoja ya Allah tabaraka wa taala. Wataqaddama alayhi wa haraba alayhi, na Ali bin Abi Talib akatoka juu yake na akapambana juu ya hilo, juu ya kuacha msingi huo. Wasufikat alayhi dima'ul muslimin, na zikamwagika juu ya hilo damu za Waislamu, wa ahli alhaqi, na watu wa haki, yani wale makhawarij. Walmujma' ala wilayatihim wa hubbihim, na watu wa haki ambao pameafikianwa juu ya kuwapenda hao, kwamba ni lazima kuwapenda makhawariji wale wanaharawani, wale ndio wanatakiwa wapendwe wale. Akaendelea Abu Said al-Qudami akasema, waqad adhharat al-hujja waqad adhharat al-hujjatu Ali ibn Abi Talib bin Nakir, na kwa hakika ilimdhihirikia na ilimshinda hoja Ali bin Abi Talib, ilimdhihirikia Ali bin Abi Talib na kumwijia hoja bin Nakir bimufarakatihim lahu, kwa kule watu kumtenga kwao. Pale watu walipomtenga, makhawariji walipomtenga, tayari ilikuwa imemdhihirikia hoja. Wa atizalihim, na pale walipomtenga, wa muharabatihim lahu, na pale walipoamua kumpiga vita. Idh arada harbahum ala dhalika, kwa sababu yeye alitaka kuwapiga vita juu ya hilo. Wa bilwahidati min dhalika taqumu alayhi alhujja, na kwa moja katika hayo inakuwa imemsimamia hoja Ali bin Abi Talib. Walau kana muhiqqan wahtumila haqquhu wa batiluhu fa inkaru alhujjati alayhi muzilun li'udhrihi mujibun lidhalalihi wa kufrihi. Almuhim, akaendelea kusema kwamba kwa kule kupinga kwake Ali bin Abi Talib hoja, kwa sababu hoja kwa upande wake huyo muibadhi anaona kwamba watu waliokuwa katika hoja ya sawa walikuwa ni makhawarij. Kwa kule kupinga kwake Ali bin Abi Talib hoja ile, muzilu liudhrihi, tayari kunakuwa kumeshaondosha ule udhuru wake, hana udhuru tena Ali bin Abi Talib. Mujibu lidhalalihi wa kufrihi, hilo linapelekea linawajibisha upotevu wake na ukafiri wake Ali bin Abi Talib.
Hayo ndiyo maneno ya maibadhi, na haya ni machache katika mengi ambayo wanayazungumza maibadhi. Sasa nyinyi mnaodanganya watu, watu wenye unafiki katika nafsi zenu kwamba ni watetezi wa Ahlul Baiti, hebu komeni bwana, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuteni pesa tu katika dunia hii, tafuteni maslahi yenu, lakini msidanganye watu kwamba ni watetezi wa Ahlul Bait. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.